Uloisikia ni yenyewe hujabahatisha. Baba Kalunde hapa, tajiri wa mang'ombe. Ngoja nitimage na hii sasa. Hii. Nimekula pamba
Kiru, hii si sauti ya yule mzee wa ovyo. Ina maana yaani nafikia hatua mpaka ni redio zina wanachanganyikiwa mpaka wanaanza kupiga manyimbo ya huyu mzee aliogoma kuzeeka. Mzee wa ovyo eti. Yaani ina maana kizazi cha sasa hivi kimekuwaje eti? Yaani mtu anatrendishwa tu yani bila hata sababu yoyote, yani hawajalishi umri tu umeenda sijui nini, haoni kama kilomita zimesoma, injini imeshachoka, mtu mwenyewe na kipara kile kishakoma barabara, yani nyumbi, yani aro. Yaani mpaka nachoka eti. Ina maana kwamba ndo hii Yesu na Maria. Itakuwa ndo maana Manka amekuwa mwepesi sana kwa huyu mzee. Itakuwa ndo maana kamkamata Manka. Kama mzee ndo anatrendishwa hivi, lazima kamanka kangu atakuwa amechanganyikiwa eti.
napigaga viwiko na mabanzi na mateke. Baba yake
Yesu na Maria. Hivi si sauti ya yule mzee yule baba Kalunde, sijui yule Msukuma mwenye mang'ombe mengi. Hivi kumbe ni kweli ni superstar eti? Ih, yaani kwa sijui kwa kweli. Kumbe nipo na PDG yule mzee. Haki ya Mungu yule mzee sitomwacha. Yaani kama na umaarufu huu mpaka inafikia hatua redio zinapiga nyimbo zake eti. Kiru. Huyu mzee katoboa. Hii tena na mimi ndivyo mtoto wa Kichaga mzee nitampuna, nitampuna, nitamwacha na mifupa tu, yaani nitampuna kama fisi. Yaani umeweza kutrendi hivi. Lazima takuwa na hela hela huyu mzee. Sasa hapa cha kufanya nahakikisha babangu ajui lolote eti. Yaani na mute na bunda kama vile karungu yeye anadumkiza kichwa ndani. Yaani kiru. Ah, huyu mzee ngoja nitamtafuta eti. Yaani nakisha na ni yeye na mimi bamba tu bampa eti.
Yaani kimburu ndo inatrendishwa juu kama vile tena, ngoja tamchunga sana Manka. Yaani takikisha Manka namfuatilia na mzuia asije akazisogelea ile rizee. Kiru. Yaani inaonekana kabisa hapa atakuwa tu Manka ashachanganyikiwa. Yaani na akisikia hii sauti ya huyu nguruwe, haki ya Mungu Manka lazima atachanganyikiwa. Namjua mwanangu. Yaani anapenda sana. Yaani ni asili yetu kwa kweli, lakini lazima nitamzuia. Nitaanza upelelezi wa kufa mtu na kwamba huyu mzee nitakuja nimuue. Yaani uchukue binti yangu ufyeke tu namna hii tu hivi hivi tu. Haiwezekani, haiwezekani aisee. Huyu mzee nitahakikisha ni mimi na yeye bamba tu bamba.
Yaani hapa ndo naanza kusuka mipango aise. Yaani naandaa kikosi cha upunaji. Yaani inawezekana yule mzee ana trendi hivi. Yaani nitahakikisha namfuta memory zote za mke wake. Yaani ule upara wote nahakikisha namnyonyoa. Yaani yule mzee tampuna tambakisha fuvu. Yeye hajui kama mimi ni fisi. Sasa hapa nahakikisha babangu ajui lolote. Yaani namkalisha hivyo hivyo na komwe lake, yaani hakikisha ajui lolote, yaani nasuka mipango. Yaani asijue kabisa kwamba mimi bado mtoto mdogo mdogo. Yaani sasa hivi nimekuwa na akili. Sasa naanza mipango ya kuanza kumchuna huyu mzee. Sajikuta Yesu ni superstar. Atakachokipata lazima kipitie kwangu aise.
Naam, barabara kabisa. Karibuni wapenzi niseme polepole, watazamaji. Naam, leo nimeichapa kama inavyotakiwa kuchapika. Naam, tupo na hili zera ovyo. Eti zera ovyo tena. Anyway, mtu wenu ambaye mliamua kumtrendisha bila kujali umri, bila kujali kilomita zimesoma, bila kujali ugumu wa sura, mikunjo mikunjo, sijui na hizo mvi ya mzioni, lakini anyway ndo kizazi cha hivi cha mitandao, akiamua kusukuma jambo utake usitake, ili mradi wao ndo wanaoamua nini kinachotakiwa kiende. Naam, mzee wetu, ni nini haswa kilichokufanya mpaka ukawekeza kwenye mtandao, ukaamua na wewe kushindana na vijana wa sasa hivi hawa wa Gen Z, ukapambana nao ukawakalisha licha ya uzee wako na mikunjo ya kwenye sura? Tunataka tujue siri yako ya mafanikio ni nini? Hii, kwanza nianze na kukuchapa vitonge vyako. Sura yenye mkunjo ya baba yako, kipara kama ntonga. Sura imekugandamana imekukucha. Alafu naomba nikome. Unayemzungumzia hapa sijui sura na mikunjo sijui ni nini. Unamzungumzia hapa sukari ya warembo. Unazungumzia hapa mfalme wa Mafilistaidi. Unamzungumzia mmiliki wa mang'ombe na maziwa. Sio unanielewa? Yaani sio pesa tu, namiliki mpaka mang'ombe mpaka maziwa.
Hii Baba Kalunde wa jameni.
Wachumba wananikuwa nimeza wachumba.
Una magari na manyumba yatoke wapi?
Wanafikiri na trend.
Yaani mtu mwenyewe unakaa kwangu hapa, alafu kagari kenyewe ni ka kwangu kale, nyumba yenyewe ni ya kwangu, eti mang'ombe yatoke wapi na maziwa?
Alafu nikwambie kitu. Yaani ukitaka kutafuta kunirusha. Yaani hapo hivi unavyoona unaongea na sawa sawa.
Hii Baba Kalunde. Yaani mpaka unaamua Kupotosha watu pa kwenye maredio huku. Kweli, makali manyumba ya wapi? Hii Baba Kalunde sijai kuona mtu muongo. Baba Kalunde yani kama wazidi kuzeeka mzee anakuwa muongo huyu.
Wachumba wananikubali. Uliza wachumba huko. Wanafikiri na trend bure. Alafu nikwambie tu, yani utaka kabisa kutaka kunishusha. Yaani hivi unavyoniona unaongea na superstar mkubwa. Yaani nazidi hata ka media kenu haka yani basi tu isingekuwa kunipigia pigia magoti sema kuna mtu anabidi niwapandishe tu. Unajua tena mtu ukiwa na maarufu. Kwa naomba kabisa uanze kwa staha na heshima. Unanielewa wewe? Sukari ya warembo au nimesikia vibaya? Maana usinifanye nikataka kucheka tukaharibu kipindi. Eti kipindi tena. Kipindi. Hii bebe kipindi. Kipindi. Hii na hapo unajikuta sasa unaanza unajikuta mjuaji sasa kwamba unaanza kunisema hivi kweli kipindi mpaka kipindi. Kipindi jamani. Hivi walikuajirije hapa? Yaani taongea kwanza na manager hapa. Kipindi kweli kipindi. Kumlazi huyu mzee hana breki, busara hana, na sidhani kama kuna chochote kwenye ubongo wake kwa sababu ya hiki anachokilopoka. Mtu kuchapia swala kawaida lakini analikomalia utafikiri ni chakula. Na naomba kidogo tupate pumziko kidogo, maana mi na huyu mzee tutakwendea, tutashenyentana, tuharibu wazifa wa kipindi. Kumlazi, tuende breki, tutarudi tena. Jina langu ni Bumbe, eti Bumbe nani Mbeju, eti Mbeju na, nani Jumbe.
Shenye ke mama. Sasa kinachowafanya hapo mnitumbulia mimacho. Eh? Baadaye mnikumbusha hapo niliishi hapo wapi? Maana nimetoka kuvurugepo na huyu msukuma cha umbea huyu mshatuko wake wa akili kama wenu tu, sema tofauti mavazi tu na mahali. Sasa naomba mniambiepo niliishi hapo wapi? Maana sio mnanitumbulia hapo mimacho tu. Sijui mna kumbukumbu ya kukumbuka niliishi hapo wapi. Nikumbushe hapo niliishi hapo wapi? Sio mnitumbulie hapo mimacho. Yaani hapa ni kama vile napika maji, yani kama nakorogepo maji tu, yani hamna lolote. Hivi kweli yani ili darasa lenyewe lililoanzishwa huyu Dr. Chacha si ndo utimamu wa akili, utimamu wa afya. Naona ni utimamu tu wa mafunza kichwani. Hivi kweli mnashinda hapo kukumbukepo hata swala dogo tu ambalo limepitapo hapo? Yaani hivi kweli hapa naona hakuna kitakachosaidiepo. Hapa ni kuwawekemo sindano za ubongo mpaka mtakumbuke. Mimi naona tu ni sindano tu. Kuanzia leo mtakuwa hakuna kujepo tu hapa kupotezepo muda. Hapa ni kuwawekemo sindano tu za ubongo mbasi mpaka yani fyenye mnashinda kukumbukepo.
Sindano za ubongo tena. Ngoja nimjibu. Mimi naona dokta ulishia kwa sababu ulitoka ofisini ukaja kusimama hapa na upo tu hapa hapo. Mimi naona umeishia hapa hapo uliposimama, maana toka uje hujaenda kokote, uliishia hapa hapo uliposimama. Kwa ndo hivyo umesimama tu kwenda kokote. Kwa nadhani umeishia tu hapa hapo uliposimama tu na kuanza kukunja uso kutu hivyo hivyo.